Hello guys, welcome to my channel. My name is Sarah Brainy. Karibu guys. Nilikuwa nataka tuzungumzie kuhusu huyu Kemboi aliua mwenzake. Sijui ni madalala, lakini mi nafikiri ni kama Kemboi aliua mwenzake. Jamani, unajua tukitoka kwetu kuna kile kitu chenye kinatutoanga kwetu. Sijui kwa nini watu hawafikiri na sijui kwa nini Wakenya pia sisi wengine baadhi yetu hatufikirii. Imagine umepata nafasi ya kukuja Saudi huku. Kuna mtu Kenya ni mgonjwa hawezi kanyanga huku. Mungu amekujalia. Yaani mimi unajua watu wanaona kama kukuja Saudi ni rahisi, lakini si rahisi. Kumbuka mpaka upimwe, ukuwe mzima, ukuwe na afya ndio ukanyange huku. Na kukuja ni kwa neema ya Mungu tu. Mungu aliangalia zile shida mko nazo nyumbani, akaangalia vile wazazi wako wako, akaona wacha niinue huyu haende huko atusaidie. Lakini sisi ni kina nani? Tukishakuja huku tunasahau. Unasahau ni nini ilikutoa kwenu. Ndio umekuja umeingia kwa tajiri, bosi akakutesa, akakutesa tu sana, ukatoka ukaenda, ni sawa. Hiyo tunakubali, manake Waarabu hawafanani. Kuna wabaya, kuna wazuri. Kuna wale wanajua Mungu, kuna wale wenye hawajui.
We mathi.
Lakini wewe ulipotoka Kenya ukapanda ndege ukaja,
Ĩhĩ Ngai angĩkwo.
na ikiwa ulipata shida kwa contract ukatoka nje, si utulie. Wako tu makemboi wazuri wazuri wako kwa yani mtu alitoka akajua anafanya nini, akaenda kwa kazi na akapata kazi.
Mau nĩmathaitagĩra muoyo wa mũndũ.
Jameni, hebu Wakenya saa ingine tukue careful kwa vitu zingine. Sasa ukiona huyo msichana vile alikuwa anagonga mwenzake na wenzake, na alafu mimi kitu najiuliza, au wasichana walikuwa hapa, hao wenye walikuwa wanachukua video walishindwa tu, manake nasikia wasichana walitoana kwa nyumba mpaka huko, walishindwa tu na kunini, walishindwa tu na kuwazuia jameni, walishindwa tu na kutoka.
Niĩ nĩnginya nĩgetha nganje irio.
Alafu cha maajabu ni hii, mi sijui watu wengine wako Saudi Arabia gani, manake hapa kwenye niko mimi hata wakaza mwana wenye wako kwa hii nyumba nilikaa karibu miezi 6 sijaona mtu kwa uso wake, mpaka niende kwa rumu juu, rumu yake ndio nimuone.
Ũi. Nĩmũgũthe mũtwe. Kai. No we muoyo ngĩona makĩmuoya.
Sasa ndio nashangaa hao wasichana, mtu amevaa trouser, viatu, t-shirt, ana buibui,
Kamũbira kamũtũrĩa mwana makĩingĩra.
Hajajifunika. Sasa mi nashangaa kwani hao wako nchi gani? Ama Saudi Arabia ziko mbili mara ziko tatu. Manake mimi saa hii hata mimi nikiamua kutoka kwa hii room yangu niende nje, siwezi toa hii kitambaa yangu.
No nĩmũgũthe mũtwe mwathani.
Hii kitambaa yangu nitakuwa nayo na siwezi kuitoa. Na hata mi nashangaa mimi hata nikitoka nje ama kijana mmoja amegonga mlango hapa ananiita na nitoke, haezi kufungua ingie mpaka nitoke nijistiri kichwa yangu ndio nitoke.
No kĩmuoya ndũrona.
Ndio nikishatoka niambie vile ananiambia. Sasa mi nashangaa hao wako Saudi Arabia gani? Mi sijui kama makemboi wanakuanga na Saudi yao na madalala ama ni vipi. Hiyo ndio kitu nashangaa nayo. Manake nikiangalia huyo msichana alikuwa hajajistiri hata kidogo, na yule mwenye alikuwa anampiga pia, wote walikuwa wako sawa. Yaani ni kama walikuwa wako Kenya. Yaani tunakuja kwa nchi za watu tunasahau kama huku ni kwa wengi. Kama ukitoka Kenya uliambiwa huko watu wanajifunikanga kichwa. Na hata kama we ni kemboi, we ni dalala, dada yangu, jifunike kichwa, jistiri vizuri. Nchi ya wenyewe jistiri vizuri. Ukirudi kwenu Kenya utafaa zile vituko mlikuwa mnafaa Kenya. Lakini hata mwenzako anagongwa wewe unaangalia. Mi kitu imenishangaza, mi siwezi kuona. Niko radhi nitoke hapo hata kama kesi itaanguka, wache ianguke. Sasa ikiwa walitoana ndani ya nyumba wakipelekana nje, kwa nini hawakuwashika pale? Na kama walijua wote ni walevi, kwa nini hawakuwashika? Jameni, tujaribu kuangalia vitu zingine, tuangalie. Mi video hii video naona hii, hapana, hapana, hapana. Hebu niambie, sisi wenye tuko kwa contract, tumejistiri, tuko kwa contract, tunajaribu vile tunaweza tumalize contract vizuri, lakini nyinyi wenye mmetoka nje mnatuharibia sisi, eh? Hebu niambie tu, Waarabu wale walichukua video wakaenda wakaonesha wale wamama wenye wako hapo, na pengine kwa hiyo nyumba kuna kandama Mkenya Ama kuna, unajua, hatajua kama ni Mkenya pale, lakini ataona we ni mweusi, atajua tu we ni Mwafrika, either Mganda, either Mkenya, either Mtanzania, vitu kama hizo. Sasa mnafikiri wale watu wakienda pale, yule ataenda kuonesha yule mama video na pale kuna Mkenya pia, huo Mkenya aitwa aone. Alafu ile sauti inatokea pale ni ya Kikenya. Wale wenye wanasema Saumu, Saumu acha, wale ni Wakenya. Ina maana hata huyo, unajua hata hao watu nilijua hii simu saa hii unaongea na voice inajitranslate Kiarabu. Maanake kuna kitu tulikuwa tuelewani na huyo boss wangu. Akaniletea hiyo ya sauti, nikaongea na Kizungu ikaenda Kiarabu, akaisikiza. Na hao wakitranslate ile sauti pale, manake watakutana na hizo vitu. Tukue careful jameni. Ukishafikisha miaka 18 upande ndege ukuje. Umekuwa mkubwa, umerefuka. Wacha Mungu, tuombe Mungu atusaidie. Lakini zile mapepo zinawaingia nyi wenye mko nje, zishindwe tena, zishindwe kabisa. Zishindwe, manake mtatuharibia mpaka sisi tumejistiri kwa contract. Wacha tuwaombee, tuombee Mungu, Mungu awasaidie. Lakini vitu zingine hata ni mashetani za kujiwekea, si za Mungu, si ati Mungu amefanya, ametaka wapigane. Kwani ulevi wewe wacha kwenu Kenya bana. Kwani wewe unaleta ulevi kwa nchi ya wenyewe? Wenyewe hawalewi, wenyewe hata wakilewa ni siri. Hapa kuna kijana wao hapa kwetu analewa, lakini yeye ni siri. Huwezi jua kama huwa analewa. Au wenyewe analewa kisiri, wewe unalewa kiwazi kwa nini? Wacha Mungu asimame na sisi. Wacha Mungu atusaidie tumalize hii safari tuende Kenya. Tutakuwa na sisi pia tukiona kwa YouTube, tukiona kwa TikTok kama watu wanapigana. Wacha Mungu atusaidie, lakini tukue careful sana. Hii si nchi yetu. Tunafaa tujistiri kama wenyewe hii nchi. Barikiwe sana. Mshinde poa, subscribe, like, comment, share. Support me guys, support me, subscribe, like, comment, share. Goodbye. Bye bye.